Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Ni kipindi kinginecho tena cha darsa ya Bulughul Marami kama kawaida yetu hapa hapa Kishki TV, siku na wakati kama huu wa alasiri tunapata somo la darsa ya Bulughul Marami. Ndugu mtazamaji, ni kurejeshe nyuma kidogo, tumeanza mlango wa babu tayammum. Baada ya kuwa tulishamaliza mlango wa tahara, tumeingia katika mlango baada ya kumaliza mlango wa kuchukua udhu, tumeingia kuhusu mlango wa babu tayammum. Hivyo basi nikuombe tuanze sambamba mimi na wewe kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin, wa ba'd. Kama kawaida yetu huwa tunaisoma hadithi na kisha kuitarjama kwa lugha ya Kiswahili na kufuatizia maelezo ya wanawachuoni mbalimbali kutupa ahkamu na fiqhi iliyopo katika hadithi husika. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa an Ammar ibn Yasir radiyallahu anhuma qala ba'athani an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi hajatin فأجنبت فلم أجد الماء فتمرغت في الصعيد كما تتمرغ الدابة ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت له ذلك فقال إنما يكفيك أن تقول بيديك هكذا ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه متفق عليه واللفظ لمسلم. وفي رواية للبخاري وضرب بكفيه الأرض ونفخ فيهما ثم مسح بهما وجهه وكفيه. Hadithi nambari 109 kutoka kwa Ammar ibn Yasir, raza Allah ziwe juu yake yeye na baba yake. Anasema amenituma, baathani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hajati, alinituma mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake kunako na haja fulani, aliniagiza niende safari kumwendea haja fulani. Fa ajnabtu falam ajid almaa, huko huko niliko nilivolala nikaota na nikapatwa na janaba, nikakosa maji ya kuiondosha ile janaba. Fatamaraghatu fi saidi kama tatamaraghu dabba, nikajiburuza kwenye ardhi kama anavyojiburuza mnyama punda na wengineo katika wanyama wakicheza ardhini. Thumma ataitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam fadhakartu lahu dhalika, kisha nilivyorejea safarini nikamsimulia mtume wa Allah jambo hilo lililonifika na vile nilivyofanya. Faqala, mtume wa Allah akaniambia, innama yakfika an taqula biyadaika hakadha, ilikuwa inakutosha kufanya kwa mikono yako hivi. Thumma daraba al-ardha darbatan wahida, kisha Mtume akapiga ardhi na mikono yake pigo moja. Thumma masaha shimala, kisha mkono wa kushoto ukafuta mkono wa kulia. Dhahir kaffaihi, juu ya ganja lake huku hivi. Wa wajhahu, na uso wake akapaka na lile pigo moja. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii iko kwa Bukhari na Muslim, lakini matamshi haya ambayo tumeyasoma yako kwa Muslim. Wa fi riwayatin lil-Bukhari, na matamshi yaliyo kwa Bukhari, wa daraba bikaffaihi al-ardha, akapiga kwa viganja vyake vya mikono ardhi. Wa nafakha fihima, akapuliza mikono yake. Thumma masaha bihima wajhahu wa kafai, kisha akapaka uso na mikono na viganja vyake. Hadithi hii inayo maneno mageni. Ajnabitu maanahu asabatni janaba, ilinifika janaba. Fatamarraghatu bifathi almuthannatu alfawqiyati walmim, ni kwa neno ambalo lina fatha la ta yenye nukta mbili juu yake kisha mim, wa tashdidi ra, na ra kuwekwa shadda. Faghayyana mu'jamuhu, faghainu mu'jama, kisha ain iliyokuwa na nukta, ay taqallabtu ala al-ardi kama tataqallabu dabba, nikajigeuza katika ardhi kama anavyojigeuza mnyama punda. Qiyasan minhu litayammum min aljanabati ala alghusli minha, alifanya hivi yeye alikuwa anafahamu mtu akipatwa janaba lazima aoge mwili mzima. Sasa nimepata janaba, sina maji, lakini alikuwa ana fikra kwamba unaweza ukatumia udongo. Sasa ile namna ya kutayamamu yeye alikuwa hajaipata ikoje, na hii tutakuja kueleza tutakapofika katika ahkamu inshallah, na utapata utamu wa elimu. Akapimia, ikiwa kukoga unatakiwa ukoge mwili mzima. Sasa nikitayamamu sinabidi nijifute mwili mzima na udongo. Sasa akajiburuza kama anavyojiburuza mnyama. Bila shaka alivua nguo kama anavyokoga mtu, alafu kisha akaanza kujiburuza. Allahu akbar. Fi sa'idin, sa'id maana ya sa'id bi fathi sad almushaddada, kwa kuweka swadi fatha na yenye shadda, thumma ainu muhmala, kisha harfu aini ambayo haina nukta, faya, kisha ikafuatia harfu ya, fadalu muhmala, kisha dali ambayo haina nukta, huwa wajhul ardhi, mgongo wa ardhi. Jam'uhu su'danun wa su'du, wingi wa sa'id ni su'dan au su'du. Adaba kullu ma yadubu ala al-ardh, kila kinachotembea kwa miguu minne juu ya ardhi. Kama qala ta'ala, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna mnyama aliye juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa riziki yake iko mikononi mwa Allah. Hapa anamaanisha kila kilicho hai kilicho juu ya mgongo wa ardhi Allah amekiandalia riziki yake. Waqad ghallaba ala ma yurakabu min alhayawani. Neno hili mara nyingi kwenye lugha ya Kiarabu linatumiwa kwa wingi asilimia ya wale ambao wanatembea kwa miguu, na sio mara nyingi kutumika kwa wale wanaotambaa au wale wanaoruka kama ndege. Wayusamma bihi almudhakkar walmuannath jamuhu dawab. Na neno hili linatumika kwa jinsi ya kiume na jinsi ya kike katika wanyama, na wingi wa neno daba dawabu. Antakula biyadaika hakadha, Mtume ametumia neno taqul, na asilimia neno hili qala yaqulu taqulu huwa linatumika kwenye kinywa, lakini hapa ametumia kwenye kitendo. Fihi istimalu alqawlu fi maana alfi'l, kwa sababu unaweza kutumia kauli kwa maana ya kitendo. Qala fil qamus, na hili limesema katika qamus, fi'lul haraka ni kufanya harakati. Dhahir kaffaihi, dhahiri ni huku ya viganja vyake. Dhahirul kaf huwa almuqabilul batin, ni nje ya matumbo. Walkafu min arrusughi, kafu ni kutoka katika hii sehemu hii inaitwa rusugh hii, ila atrafi asabi, kutoka hapa mpaka huku katika ncha ya vidole, hii inaitwa kafu. Yani sehemu hii kukata hapa, hii ni hii, ukikunja hii ngumi hii ni kafu. Nafakha bifamihi, amepuliza na kinywa chake. Akhraja minhu rih, akatoa hewa kutoka katika mdomo wake, akapuliza ule mchanga aliokuwa ameupiga au lile vumbi, ili kupunguza ukali wa lile vumbi, alafu kisha akajifuta. Wa arada huna izalata ma kathura ala liyadaini minaturabi, anamaanisha akapunguza kile kilichokuwa kingi katika vumbi, ili usije ukatoka una sura mbili mbili kwenye, una rangi mbili mbili kama uso wa paka. Angalau nao usichafuke. Qala al-Jauhari awwaluhu ay ma yukhrijuhu al-insanu fi famihi, ni kile kinachomtoka katika kinywa cha mwanadamu. Albuzaq, thumma taful, thumma nafkhu, thumma nafakha, kisha ni kile kinachotoka cha mwanzo. Sasa tuingie katika kuipata fiqhi ya hadithi hii. Ma yukhadhu min alhadith mashru'iyatu at-tayammum lis-sala wa ghayriha min al-ibadati al-wajiba laha at-tahara. Hapa tunapata ni lazima katika kwa yule ambaye hana tahara ni lazima atayammam, na ni kwa ile ibada ambayo inashurutishwa mtu kuwa na tahara. Wa ghairiha min alibadati alwajiba laha tahara, na kwa aina zozote za ibada ambazo zinawajibishwa mtu hatakiwi kuzifanya isipokuwa awe na tahara. Kama amekosa maji na yeye amekuwa na hadathi kubwa, anatakikana atayammam. Fatayammumu ahadu tahuraini almashru'aini, kutayamamu ni moja ya vitaharishi viwili vilivyowekewa sheria na Allah tabaraka wa taala. Wa in kuntum junuban falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ikiwa mna janaba na mkawa mmekosa maji, basi ukusudieni udongo uliokuwa msafi. Bayanu sifatu tayammum, katika hadithi hii tumebainishiwa namna ya kutayamam. Watu wengi tunajiuliza ni namna gani tutatayamam. Hivyo basi leo tumepewa ufumbuzi na namna ya alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu bwana alikuwa hajui vipi atatayamam. Kwenye akili alishapata maarifa kwamba utakapokosa maji ya kukoga ukiwa na janaba lazima utayamam, lakini ile namna ya kutayamam hakuwa anajua. Na hili ndilo tulilonalo Waislamu wengi. Kila Muislamu anajua akikosa maji anatakiwa tayamam, lakini ile namna ya kutayamam tulio wengi hatufahamu. Sasa kupitia darsa hii tutajifunza vile alivyofunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bayanu sifatu tayammum wa huwa an yadriba al-ardha biyadayhi darbatan, ni mtu kupiga ardhi kwa mikono yake yote miwili, pigo hili moja tu peke yake. Fayamsahu wajhahu bibatini kafaihi, utafuta uso wako kwa matumbo ya viganja vya mkono. Wayamsahu kulla dhahir yadi bil ukhra, kisha utafuta kwa dhahiri, utafuta dhahiri ya kila mkono na mkono mwingine. Kwa maana mkono wa kulia utafutwa na wa kushoto, mkono wa kushoto utafutwa na wa kulia. Na ni hapa tu. Kunayo riwaya tutakuja kuizungumza huko mbele tutakapokuwa tumepata taufiki, lakini riwaya ya Abdullah bin Umar thumma masaha bihima atayammum darbatan, darbatan lilwajhi wa darbatan lilyadaini ila almirfaqain. Kunayo riwaya inasema kutayamam ni mapigo mawili, pigo kwa ajili ya uso na pigo kwa ajili ya mikono miwili mpaka hadi kwenye fundo, kwenye viwiko vya mikono. Hii riwaya wanawachuoni wameidhaafisha udhaifu uliokuwa mkubwa. Tutajitosheleza na hii ambayo haina shaka ndani yake. Jawaz Bayanu sifata tayammum, tumebainishiwa sifa ya kutayamam, wa huwa an yadriba al-ardha biyadayhi darbatan wahida, ni kupiga kwa mikono yako miwili, kwa viganja vyako viwili pigo moja. Fayamsahu wajhahu wa bibatini kafaihi, utafuta uso kwa matumbo ya viganja. Wayamsahu kulla dhahiri yadi bil ukhra, kila dhahiri mgongo wa mkono utaufuta na mkono mwingine, kama nilivyotolea mfano wa kushoto na upaka wa kulia, wa kulia na upaka wa kushoto. Sawaun fil hadathi al-asghari au al-akbari. Hii namna ya kutayamam haibadiliki kwa yule aliyokuwa na janaba kwa maana ya hadathi kubwa, na yule aliyotengukwa na udhu kawaida akawa amekosa maji au akawa na udhuru unaomzuia kutumia maji, atatayamamu hivyo hivyo bila ya kutofautisha kati ya tayamamu ya kukaa badala ya kukoga na tayamamu ya kukaa badala ya kuchukua udhu wa kawaida. Mtu asije akaleta katika fikira yake akipimia, ikiwa kukoga janaba tunakoga mwili mzima, sasa kwenye kutayamamu tunatayamamu kwa kufuta mwili mzima na udongo. Hapo utakuwa umekosea, kama huyu Ammar bin Yasir alivyojiburuza katika mgongo wa ardhi. Sasa hebu tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena. Ndugu mtazamaji mpendwa, hebu pata pafu mbili za maji alafu kisha turejee tena. Naam, mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi na kupata pafu la maji, nikwambie kwamba bado tunaendelea na maelezo na ufafanuzi wa hadithi hii ya Ammar bin Yasir, radhi za Allah ziwe juu yake, aliyetatizika namna ya kutayamamu akawa ameamua kujiburuza kama anavyojiburuza punda, akimaanisha kwamba ikiwa kukoga janaba tunakoga mwili mzima, basi hata kwenye kutayamamu kwa niaba ya janaba kwa kukosa maji utajiburuza kwenye ardhi kwa mwili mzima. Hapana, hivi ndivyo alivyoelekezwa na Mtume swalla sallam, akaambiwa sivyo hivyo ulivyofanya, bali unatakikana uipige ardhi kwa mikono yako, viganja vyako viwili, kisha ufute uso wako, na pia mkono wa kushoto ufute mkono wa kulia, na mkono wa kulia ufute mkono wa kushoto. Hapo itakuwa umeshakamilisha tayamumu yako ya kisheria ambayo amekuelekeza Mola wako. Jambo lingine tunalojifunza kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jawazu takhfifi al-ubari al-kathiri al-aliqi bil-yadaini min darbi al-ardi bil-nafkhi, inajuzu kupunguza lile vumbi kali ulilolipiga na mikono yako wakati unafanya tayammum, unalipunguza kwa kulipuliza ili kuondosha lile vumbi kali, usije ukajifuta uso ukawa umejawa na vumbi. Fayamsahu wajhahu bibatini, utafuta. Thumma yamsahu alwajh walkafaini bihima, kisha utafuta uso wako na viganja vyako mikono na lile vumbi lilobakia. Wala yataaddahuma ila dhira'ain, wakati unapaka mkono hautopeleka mpaka hadi huku kwenye hii dhiraa ya mkono wa kulia na ya mkono wa kushoto, kwa sababu Mtume alivyoelekeza unapaka dhahir alkaf. Dhahir alkaf ni hii sehemu ya kuanzia kwenye vidole mpaka hadi hapa kwenye rusui kama alivyosema. Anna tayammum darbatun wahida takfi lilwajhi walyadaini. Na pia kupitia hii hadithi ya Ammar tunakuta kwamba kutayamam ni pigo moja tu, hatukusanyi fungu la kwanza na fungu la pili kama wanavyotuelekeza baadhi ya wanawachuoni. Tunachukua vile vile hadithi ilivyotuelekeza, kwa sababu wale wamechukulia kana kwamba hii ukishapiga hili lingine limesha expire, unachukua lingine jipya. Na wao wanatofautisha kati ya pako la La uso na pako la viganja vya mikono. Unaona ukishapaka mikono kama vile limesha expire lile pigo la kwanza. Hapana, hakuna cha ku expire hapa. Na hapa ni masala ya ibada ambayo ni tauqifi, tunachukua vile vile na tunapokea vile vile kama nasi ilivyokuja. Na ile nasi ya Abdullah ibn Umar kama nilivyotangulia kusema ni kwamba imeshaonekana ni dhaifu matini yake, kama ambavyo ni dhaifu pia hata sanadi yake. Jawazu lijtihad fi masaili ilmi. Hapa pia kupitia kitendo cha Ammar bin Yasir inafaa mtu kuchanganua jambo na kujitahidi kutafuta suluhisho la jambo la kisheria kwa kutumia akili atakapokuwa hajapata dalili iliyo wazi. Inatakikana aitumie akili yake kama alivyotumia Ammar bin Yasir pale ambapo pembezoni mwake au karibu yake hana yule ambayo anaweza akamtatulia lile analotatizika nalo. Lakini asitosheke hapo hapo kwamba bana, mimi nilishafanya na nishapata ufumbuzi, akaishia na akanyamaza, bali anatakikana akishapata ufumbuzi anatakikana afuatilie kwa wanawachuoni na kwa wasomi waweze kumwelekeza na kumpa uhakika wa kile alichokuwa ametatizika na ufumbuzi aliochukua yeye binafsi kabla hajapata dalili, kama alivyofanya Ammar. Ammar alikuwa na shaka kwamba bwana, mimi nafahamu Allah anatuamrisha tutakapokuwa tumekosa maji tukipata janaba tutayamam, lakini alikuwa hana knowledge na maarifa kwamba tayamam huwa inakuwa kwa sura gani. Akajitahidi kwa akili yake akajiburuza kwenye mgongo wa ardhi, lakini alivyofanya hivyo akatekeleza ibada, alivyorudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa ni mwenye kumuuliza na kutaka uhakika zaidi wa kile alichokifanya, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akamtolea fatwa na hakumkejeli wala hakumwambia una haraka sana wala hakumwambia wewe unajifanyia mambo tu, bali akamwambia hivyo ulivyofanya sio sahihi, lakini ulikuwa unatakiwa ufanye hivi. Kwa maana akaenda moja kwa moja kwenye pointi ya kumwelekeza, kwa sababu aliona kwamba alishakuwa amekosea. Alafu kuna pointi nyingine kwamba ibada uliyoifanya kwa tayammum au kwa udhu ulioukosea kwa maarifa, hutokuja kuirejea pale utakapokuja kusoma kwamba bana, ilivyokuwa sahihi ilikuwa ni hivi. Wewe ulishatayamam kwa kujiburuza, Mtume hakumwambia sasa rudia na ile swala yako ya mwanzo, kwa sababu tayari ule wakati wake ulishapita. Lakini kama ingekuwa ni papo kwa papo kama yule musiu swala, angeweza kumwelekeza pia atawadhe pale pale au atayamamu pale pale. Kitu ulichokifanya muda mrefu, muda ushapita siku au siku mbili kwa kukosea. Kwa mfano uliswali ukiwa umeelekea tofauti na kibla kiliko, ukaja ukagundua baadaye masaa kupita, swala ile kupita, bwana kibla kilikuwa uelekee upande huu na sio huku, ile swala itakuwa tayari imeshakubalika. Lakini papo kwa papo mtu akakukuta bwana unaswali na huku umeelekea nyuma, kibla ni huku, umeelekea upande huu wa huku, pale utatakiwa kuiacha ile swala na kugeukia upande iliko kibla sahihi. Au kama ulikosea udhu, mtu akikwambia bana umekosea udhu wako, anatakikana urekebishe hivi na hivi, pale pale utaurekebisha na utaswali upya. Lakini kama muda ushapita, hapo sasa hiyo ibada itakuwa imekamilika na Allah atakulipa. Lakini kwa zingine zitakazofuatia unatakikana ufuatizie vile vile elimu ulivyoipata kwa usahihi wake. Hivyo ndugu mtazamaji, nikupe agizo kwamba kwa hivi tulivyosoma ndivyo tunatakikana tuchukue tayammum. Kama mtu alikuwa na maarifa mengine, sasa haya ndio maarifa yaliyotokamana na nasi sahihi iliyo wazi tena ambayo haina shaka ndani yake. Hata fi zamani nabii sallallahu, kujitahidi kulikuwepo hata katika kipindi cha uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu hakungoja mpaka arudi kwa Mtume na ibada ya swala inampita. Wa hiya mas'alatu khilafiyatun baina al-usuliyin, na kujitahidi ni masala ya khilafia baina ya wanaochuoni wa elimu ya usul. Wa arjahu al-aqwalu thalathatu jawazuhu fi ghaibati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, inajuzu mtu kutumia ijtihadi yake pale aliko katika mazingira ya kuto kuwepo mwanawachuoni ikiwemo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walbudu an sualihi, na kutokuwa karibu na kuweza kumuuliza. Jambo lingine tunalojifunza ndugu mtazamaji kipenzi cha Kishki TV, fihi istimalu asli alqiyas. Pia kunacho kitu katika usulul fiqh alqiyas, kufanya kupimia jambo. Bwana Ammar bin Yasir anajua kutayamam ni kutumia udongo, akafanya kiasi na kukoga janaba, akajua kukoga janaba tunatakiwa tukoge mwili mzima kuanzia unywele mpaka hadi ukucha chini. Sasa kutayamam inakuweje? Hakuwa anajua, akapima huko kwenye kukoga akajiburuza katika ardhi. Hapa tunakuta kwamba ukiambiwa kwenye ahkamu sharia kuna kitu kinaitwa kiasi, vinavyo dalili katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zinazo dalili katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wa haka Ibn al-Mulaqqin an Taqiyuddin faqala istimalu al-qiyas la budda fihi min taqaddum al-ilmi bi mashru'iyyati at-tayammum wa ka'anna Ammara lamma ra'a al-wudu'a khasun bi ba'd al-a'dha wa kana badaluhu huwa at-tayammum khasan wajaba an yakuna badala al-ghusli alladhi yu'ammimu jami' al-badani 'amal jami' al-badan. Anasema hapa Amari amepimia kuhusu udhu na kuhusu kukoga. Alivyojua kukoga ni kukoga mwili mzima, akapimia kwenye tayamamu pia unajiburuza mwili mzima. Jambo lingine tunalojifunza, an-nabii sallallahu alayhi wasallam lam ya'muru Ammara bil i'ada, hakumwamrisha Amari kurejea swala yake. Fadalla hadha ala anna man abada Allah ala tariq ghaira mashru'a jahlan. Hapa inatuonyesha kwamba mtu atakayemfanyia Allah ibada kwa njia isiyokuwa sahihi kwa kutokujua, fa innahu yu'allamu limustakbali amrihi. Hapa atakapokuja sasa tukajua huyu jamaa anakosea kufanya ibada, tutamuelimisha kwa ajili ya ibada zifuatazo, sio arudie zile zilizopita. Hapana. Kama mtu amefanya ibada siku nzima, wiki mzima, mwezi mzima, tumwambie arudie swala za mwezi mzima? Hapana. Wala yu'maru biqada'i ma fatahu fi ayami jahlihi wa lihadha almas'ala adillatun kathira fi ash-shar'. Na wala hatoamrishwa kamwe eti arudie ibada zake zote alizozifanya kipindi alikuwa bado hajapata haya maarifa. Hapo tutawachosha watu na tutawafanya dini iwe ni ngumu. Na jambo hili linalo dalili nyingi katika sheria. Minha hadha, na mfano wake ni jambo la Ammar, wa minha qissat ar-rajuli al-musii fi salatihi, na mfano mwingine ni kama nilivyotolea yule bwana aliyokuwa anakosea swala mbele ya macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuita pale pale akamfunza ile swala akaitekeleza pale pale. Ama zile zote ambazo tayari alishazikosea masiku ya nyuma, hakumwambia bwana rudia ya jana, ya juzi, ya wiki iliyopita, la, anarudia ile ambayo yuko pale pale. Lakini kama muda ulishapita, kama Amari aliyojiburuza jana, hakuambiwa bwana wewe hebu tayamamu hivi alafu irudie ile swala yako ya jana. Hapana. Qala Sheikh al-Islami wama tarakahu lijahlihi bilwajib. Na mtu kama jambo aliliacha kwa kutokujua kwamba hili nimewajibishwa na sheria, kwa ujinga hajui kwamba bwana kufunga Ramadhani kumbe ni wajibu, kwenda kuhiji ukiwa na uwezo kumbe ni wajibu, eti kuswali swala tano kumbe ni wajibu, kuswali Ijumaa kumbe ni wajibu. Alikuwa hajui, maskini ya Mungu. Akaacha. Atakapokuja kujua tumwambie sasa lipa kadhaa za swala zako zote ambazo uliziacha kwa kutokujua. Mithlu man kana yusalli bila tumaanina. Mfano labda mwingine alikuwa yeye anaswali tu hana khushu, anaswali huku anashughulika na simu zikiita kwenye mfuko wake, au anaswali huku anakuwa akili yake haipo ndani ya swala. Fasahihu anna mithla hadha la i'adata alayhi. Kauli sahihi, vitu kama hivi havirudiwi, yani idha kharaja waqtu al-ibada, pale ambapo wakati wake wa ile ibada ushatoweka. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala limusii fi salatihi idhhab fasalli fa innaka lam tusalli, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia yule aliyekosea swala, nenda kaswali, wewe haujaswali. Kamwambia ile ile swala ya wakati ule.
Lakini zile zilizopita miaka nenda rudi hakumwambia azirudie. Taalimu bilqawli walfi'li yakunu bitamthili almatlubi tuallimuhu. Kufunza kwa maneno na kwa vitendo inakuwa ni kwa kutolea mfano kile ambacho kile unachokitaka kukifunza. Wa huwa ma yusamma alana wasail alidah, na hii ni vile vinavyoitwa vitendea kazi au nyenzo mbadala. Nyenzo mbadala katika ufundishaji ni vitu ambavyo vinafaa. Mtume swalla salama akamfunza kwa matendo Ammar bin Yasir, akamwambia bwana, ulikuwa unatakiwa ufanye hivi. Na hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mwalimu wa walimu. Kama kuna mwalimu basi anajiona yeye ni bingwa katika ufundishaji, basi yupo ambayo alishakuwa na fani hii aliyemtangulia na aliyoifanya kazi yake ya ualimu kwa uweledi uliokuwa hauna kasoro wala hauna mapungufu yoyote. Allahu akbar. Samahatu hadhihi shari'ati wa yusriha, uwepesi na ulaini wa dini ya Kiislamu na sheria yake, kama qala ta'ala, wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Allah jalla wa ala hajajalia katika hii dini uzito wa aina yoyote. Fihi murajaatul ulama fima hasala bihi lijtihad, na katika hadithi hii tunatakiwa tuwaendee wanawachuoni kuwauliza na kutaka ufafanuzi kwa jambo ambalo lilijitahidi kwa akili yako kuona kwamba huenda linatakiwa likae hivi. Fa inna Ammar rajaa fi majtahada, Ammari hakutosheka akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii mifano ipo kwa masahaba wengi, na hivi ndivyo tunatakiwa tuwe tunarejea kwa wanawachuoni wetu waweze kutuelimisha na waweze kutufunza. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuonyeshe haki na atujalie kuifuata, na atuonyeshe batili na atuepushe kuiendea batili. Nasalullah tabaraka wa taala an yuallimana ma jahilna wa an yudhakkirana ma nasina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ila al-liqa, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.